Tarudi siku hiyo kwa ajili ya John Raphael Bocco. Makala hii imeandaliwa na Deo Mwanasoka na kusimuliwa kwako na mimi Kefa Sika. Kalamu yangu hii inapewa nguvu na nadharia za Albert Einstein. Einstein anasema kwa jinsi fulani mtu anaweza kusafiri mbele ya muda akafika kwa wakati ujao. Inaitwa Theory of Time Travel and Special Relativity. Wanazuoni wa fizikia najua hapa tunakwenda sawa. Basi nilisafiri na muda kuiona siku fulani, siku hiyo mbele ya waandishi wa habari, mbele ya kamera za Azam TV, John Bocco atafungua kinywa chake ili kusema kitu. Wakati huo Ally Kamwe atafungua dayari yake tayari kwa kuandaa mambo 10. Labda atashindwa kuelewa aanze vipi. What a man, what a player, warrior, fighter au legend. Labda atakosa sentensi nzuri ya kwanza ya kumweleza John Raphael Bocco. Siku hiyo sauti ya radi Baraka Mpenja atateseka kutafuta mabao yake bora aliyowahi kuyasimulia. Atashindwa kuelewa achague na kuliacha lipi, kuanzia Mkwakwani Tanga, CCM Sokoine Mbeya mpaka Sheikh Amri Abeid Arusha. Bocco aliweka kamba za hatari. Siku hiyo Edo Kumwembe atawasha laptop yake na kuamua makala za wiki nzima amweleze John Bocco, jicho la mwewe, hisia zangu mpaka nyuma ya pazia, sifa zake zitamiminika. Hata Kajuna Shaffih Dauda hatanyamaza. Siku hiyo atakumbusha rekodi zake zote, mabao zaidi ya 80 kwa Azam FC na mengine lukuki akiwa na uso wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Siku hiyo Jefflea na Jemedari Saidi mwana wa Kazumari watazungumza lugha moja. Katika ubishani wao watakiri kwa pamoja kuwa John Raphael Bocco ndiye mshambuliaji bora wa kizazi hiki. Najua siku hiyo hadi msemaji wa taifa Haji Sunday Manara atakaukiwa na maneno. Atazungumza kitu gani kipya ambacho hakuwahi kukizungumza kabla kuhusu umahiri wa John Raphael Bocco? Najua hata Oscar Oscar mzee wa Kaliua na ukichaa wake wote siku hiyo atakuwa mpole. Katikati ya utani wake wote atakosa cha kukikosoa kwa ile kapitano. Posti moja kubwa na picha ya John Raphael Bocco, kisha maneno machache yatafuata. Huyu ndiyo mshambuliaji bora kuwahi kutokea nchini. Najua siku hiyo Tunu Hassan binti Shenkome atanipigia simu. Siku hiyo hatahitaji makala ya Mohamed Salah wa Liverpool. Atanikumbusha kuandika andiko zuri kwa ajili ya John Raphael Bocco kwa sababu anastaafu. Na mimi Deo Mwanasoka naahidi nitarudi siku hiyo kwa ajili ya kuandika. Makala hii imeandaliwa na Deo Mwanasoka na kusimuliwa kwako na mimi Kefa Sika.